Mungu sana.
Utulivu umepatikana.
Utulivu tumeupata. Kwanza tushukuru kwa kwenda robo finali. Tushukuru tulipoishia ni kumshukuru Mungu. Kwa sababu sisi hatujawahi kufika hatua kama hii. Hatua kama hii iliyofika kwetu ni kubwa sana. Miaka yote tunatoroka mapema. Kwa hiyo kitendo cha kufika robo finali ni kumshukuru Mungu. Huko tulipofika huko kwingine tuwaachie wengine.
Unasema?
Tuwaachie huko wengine. Lakini tulipofika tuwashukuru kocha, tuwashukuru makocha, tuwashukuru Watanzania kwa kujitokeza kusupport timu yao. Inauma, lakini kwa ujumla tulipofikia tunamshukuru Mungu kwa sababu ndio mara ya kwanza tumefika robo finali. Na kwenye renki tutapanda. Kwenye renki tutapanda, tulikuwa na 103.
Kwa hiyo huko tuwaachie wengine.
Leo tuachie wengine kwa sababu haya ndio mashindano kwa tunaamudu ya chani.
Na hii ndio watu wetu ambao
Ndio watu wetu tulikuwa tunaimudu. Zaidi huko tusingeweza. Wewe umeona bwana. Wenzetu wana kila kitu. Kwa mtu anayeumia, unaumia wakati uwezo una. Uwezo wetu ndio ulipoishia hapa. Mimi nakwambia kweli. Kwa sababu
Tulikuwa tunasema lakini hamasa ilikuwa ni hili linabaki.
hamasa sio issue. Issue kubwa wachezaji wanachezaji. Uwezo wenzetu wa Morocco ni mkubwa kuanzia vilabu vyao, kuanzia vilabu vyao. Kwa sababu kama wachezaji wengi hapo ni Marekani, si ndio walicheza na Simba wakaitoa, si ndio wao wakachukua ubingwa. Ndio wao wachezaji wa ndani. Level tuliofikia ni level kubwa. Level kubwa. Sisi bado hapa tulipofika tujipongeze. Mtu anayelaumu unalaumu nini? Watu wana uwezo wale. Wala hata kama mtu tungeongeza tungesawazisha, walikuwa na uwezo kutufunga tena. Kwa unaona mtu wa mpira unaona kabisa. Wenzetu wana uwezo, sisi uwezo wetu ni chini. Nafasi tunapata tunashindwa kuscore. Wao wanapata nafasi moja wana score. Maana ni wazoefu. Yule bwana aliyefunga ile goli ni mchezaji wa Berkane. Kwa taarifa watu ambao hawajui. Ni kwamba ni mzoefu wa mashindano haya. Na hawa kucheza nusu finali, finali ndio ni watu wazao. Na wangetolewa hapa ilikuwa ni lawama kwao. Mashindano ya ndani kwa sisi tulipofikia ni kumshukuru Mungu. AFCON ndio tuiwezi kabisa.
Bana mimi naondoka.
Mimi nakwambia kweli. AFCON ndio tuiwezi kabisa. Kwa sababu Komoro wenyewe wachezaji Ulaya wote.
Hata sisi tunao wa Ulaya lakini.
Argentina wote. Sasa hapo wachezaji wawili. Kwanza Samatta mpaka 2027 atakuwepo.
Wewe mnajikatisha tamaa Tanzania.
Hapana, tuseme ukweli. Mimi nakwambia ukweli. Sisi level tuliofika. Sisi level tuliofika ni ya kumshukuru Mungu. Mtu asikudanganye. Level tuliofika sisi tumshukuru Mungu na ndio maana tukaitoa Singeli pale tucheze. Maana ndio level yetu mwisho. Mtu anataka nusu, nusu, taka nusu.
Mchungaji. Wewe umetokea kwako Masaki mpaka uwanja wa Mkapa unasema hili linabaki nyumbani. Kwa nini
Nasema hivi, na kwenye hamasa nilikuwepo, lakini moyoni najua niko hamasisha watu, lakini kwambia hivi, sisi kwenda nusu kwa timu kama Morocco. Hapana.
ilikuwa?
Wenzetu tunawaona kabisa.
Mimi nikushukuru sana mchungaji.
Tuanze kudanganyana, wenzetu wako vizuri. Tumetolewa kihalali. Na ndio maana kuna tunalalamika, nalalamika nini? Mtu kapata nafasi nzuri kaitumia. Wewe unapata nafasi tano sio kuzitumia. Kwa hiyo mimi nasema hivi, tuwapongeze wakina Mgunda, tuwapongeze wakina benchi la ufundi wote tuwapongeze, na serikali na wizara wamefanya kazi kubwa sana, na tulipofikia ni kumshukuru Mungu.
Usiku mwema.
Asante, Mungu awabariki sana.
Poa. Pole sana.
Asante sana bro.
Hii yote pole, au sio?
Halo. Hamna, hii ni ya kwetu bro.
Kutokea maeneo gani?
Mimi natokea Kilimanjaro bro.
Kilimanjaro.
Eh bro.
Kilichokuleta Dar es Salaam ni mechi hii ama ulikuwa na zaka nyingine?
Ase kiukweli mimi kilichonileta ni hii game bro. Tumehamasishwa sana na wahamasishaji, lakini ndio hivyo matokeo yamekuwa hivi.
Ndio mpira.
Tunaridhika.
Narizika, ndio mpira.
Ndio mpira, vijana tunaona wamepambana. Lakini ndio hivyo brother, kiukweli wa Tanzania tunaumia sana. Kwa sababu tunaumia na timu yetu, malengo yetu ilikuwa sio kuishia hapa.
Na timu yetu.
Malengo yetu sisi, kauli mbiu yetu ilikuwa ni chani ni ya kwetu.
Inabaki nyumbani.
Nabaki nyumbani, lakini ndio hivi, yaani tunaumia.
Lakini haijakuwa hivyo.
Tunaumia bro, kiukweli tunaumia.
Lakini safari moja huanzisha nyingine. Dalili unaziona?
Brother, dalili tumeziona, lakini huu ni wakati wa benchi la ufundi kukaa na kuangalia kikosi kipana. Tanzania tumeshindwa leo kwa sababu hatuna kikosi kipana. Hatuna kikosi kipana. Kiukweli vijana wamepambana, lakini nani anatoka ile ingia atubadilishie matokeo.
Lakini mbona walikuwa wanapasha wengi sana nje? Kwa nini kikosi hakikuwa kipana?
Ndio hivyo, yani ukiangalia asilimia kubwa waliokuwa wanapasha ni watu wa uzuiaji, lakini sio washambuliaji wala watengeneza nafasi kwa ajili ya kwenda kulipata goli bro.
Na sisi tulikuwa tunatafuta goli.
Na sisi tulikuwa tunatafuta goli, sisi tulikuwa tutafuti kuzuia, maana watu wa kuzuia tunao.
Na walikuwa wanapasha pale chini.
Wale wote ni wazuiaji tu bro. Hakuna mtu ambaye anaweza kulainisha. Angalia Faisal leo anarudishwa kucheza chini, wakati sisi tumezoea Faisal tayari sasa hivi anaenda kuchezea juu. Faisal anacheza juu leo hii, Faisal anacheza chini, nafasi ya Kagoma. Mungu wangu, au matokeo tunayapata vipi brother?
Ilikuwa ngumu.
Inakuwa ngumu, lazima Faisal aende mbele ili tuweze kupata tunachokitaka bro.
Kiukweli hii game
Ni stop.
brother, ukipiga mahesabu sana unaona kama hii game bado haijaisha. Yaani hii game bado ilikuwa ni ya kwetu, lakini tunafanyaje? Tunafanyaje? Watu tumeitwa, tumeitika. Ukiangalia watu wameitika. Huu uwanja leo ulikuwa unatakiwa uingize wa mashabiki 41,000. Lakini ukiangalia kiwango tumezidi, lakini bado hatujapata kinacho, yaani tumepewa kinachostahili.
Haijasaidia. Bwana, mimi nikushukuru na pole sana.
Ase bro, haina kwere, lakini ndio hivyo brother.
Hakuna namna, ndio mpira.
Bro.
Zote lazima zibebe. Naam.
Tuna kipi cha kujivunia kwenye michuano hii hadi kwenye hii hatua ambayo tumefikia?
Kiwango cha kujivunia kwanza ni sehemu hapo tumeprove. Cha pili, watu wageni tumewapokea wageni, tumeitangaza Tanzania ni nchi yenye ukarimu, yenye upendo, kwa sababu kuna mataifa kadha wa kadha, lakini watu wanajua kwamba tukiweka sehemu fulani inawezekana katokea machafuko. Wamekuja Tanzania ni nchi yenye amani, yenye kuwepo, yenye kuvutia. Hilo ndio kitu cha kwanza cha kujivunia. Naam.
Baada ya Wakenya nao kuondoshwa mapema kabisa, pengine kuna vita ambayo ulikuwa unaitarajia kwenye mitandao kabla ya hiki ambacho kimetokea?
Najua na huenda katika dakika 90 kutamatika, Kenya ndio timu ya kwanza kupiga makelele kuliko hata sisi.
Wamefurahi.
Sio wenyewe, najua kabla ya mechi uliona pale tulipopata matokeo yao tukafurahi. Na yote kwa yote najua baada ya mechi yao walikaa kutulia kama ulivyoona, walinunua tiketi zetu zote kuingia tukaingia sisi. Bado ilikuwa inaendelea, ilianza nje ya uwanja mpaka ingia uwanjani. Najua lazima atakuwa amefurahi. Naam.
Bwana, mimi nikushukuru sana na kila la heri.
Shukrani sana.
Poa. Pole sana.
Asante sana bro.
Hii yote pole, au sio?
Halo. Hamna, hii ni ya kwetu bro.
Kutokea maeneo gani?
Mimi natokea Kilimanjaro bro.
Kilimanjaro.
Eh bro.
Kilichokuleta Dar es Salaam ni mechi hii ama ulikuwa na zaga nyingine?
Ase kiukweli mimi kilichonileta ni hii game bro. Tumehamasishwa sana na wahamasishaji, lakini ndio hivyo matokeo yamekuwa hivi.
Ndio mpira.
Tunaridhika.
Narizika, ndio mpira.
Ndio mpira, vijana tunaona wamepambana. Lakini ndio hivyo brother, kiukweli wa Tanzania tunaumia sana. Kwa sababu tunaumia na timu yetu, malengo yetu ilikuwa sio kuishia hapa.
Na timu yetu.
Malengo yetu sisi, kauli mbiu yetu ilikuwa ni chani ni ya kwetu.
Inabaki nyumbani.
Nabaki nyumbani, lakini ndio hivyo, yaani tunaumia.
Lakini haijakuwa hivyo.
Tunaumia bro, kiukweli tunaumia.
Lakini safari moja huanzisha nyingine. Dalili unaziona?
Brother, dalili tumeziona, lakini huu ni wakati wa benchi la ufundi kukaa na kuangalia kikosi kipana. Tanzania tumeshindwa leo kwa sababu hatuna kikosi kipana. Hatuna kikosi kipana. Kiukweli vijana wamepambana, lakini nani anatoka ile ingia atubadilishie matokeo.
Lakini mbona walikuwa wanapasha wengi sana nje? Kwa nini walikuwa
Ndio hivyo, yani ukiangalia asilimia kubwa waliokuwa wanapasha ni watu wa uzuiaji, lakini sio washambuliaji wala watengeneza nafasi kwa ajili ya kwenda kulipata goli bro.
Na sisi tulikuwa tunatafuta goli.
Na sisi tulikuwa tunatafuta goli, sisi tulikuwa tutafuti kuzuia, maana watu wa kuzuia tunao.
Na walikuwa wanapasha pale chini.
Wale wote ni wazuiaji tu bro. Hakuna mtu ambaye anaweza kulainisha. Angalia Faisal leo anarudishwa kucheza chini, wakati sisi tumezoea Faisal tayari sasa hivi anaenda kuchezea juu.